Na mtazamaji, kwa mara nyingine kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto ameshindwa kuweza kutimiza ahadi zake, na ambapo Raila amemsuta vibaya Rais William Ruto akisema kwamba Ruto amekuwa akilaumu kwamba serikali iliyopita ndiyo iliweza kuharibu uchumi wa taifa la Kenya. Lakini Raila amesema kwamba itakuwaje Ruto anasema kwamba serikali iliyopita ndiyo ilikuwa imeharibu uchumi wa taifa, wakati ambapo marais wengi tu wamekuwa wakichukua hatamu za uongozi na wamekuwa wakiweza kuamsha uchumi. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza siku ya leo akiwa maeneo ya Taita Taveta, Raila ameweka wazi kwamba Rais William Ruto na serikali yake wameshindwa kuweza kutimiza ahadi zao kwa Wakenya, na ambapo Raila anasema kwamba mbona Ruto aendelee kulaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati ambapo pia Uhuru alipata uchumi wa Kenya kutoka kwa rais mstaafu, namzungumzia hayati Mzee Mwai Kibaki, wakati ambapo enzi zile Uhuru hakuweza kulalamika, na mbona sasa Rais William Ruto anaendelea kulalamika akisema kwamba alipata uchumi wa taifa ukiwa umeharibika pakubwa kutokana na uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Badala yake, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amemtaka Rais William Ruto kuweza kuimarisha uchumi na kutimiza ahadi zake badala ya kuendelea kuwalaumu wa Kenya ama kulaumu serikali iliyopita akisema kwamba serikali hiyo ndiyo iliweza kusababisha uchumi wa taifa ukaweza kuharibika zaidi. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba ni Uhuru ndiye aliweza kusababisha uchumi wa taifa kuharibika anavyosema Rais William Ruto, ama unafikiria kwamba labda hii ni mbinu tu ambayo kiongozi wa taifa anatumia ili kuweza kuwapumbasa Wakenya? Ningependa kuweza kupata maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.